Yeah, but there's something that Samira alimention pale yenye bado nataka kurudi hapo. Alikuwa amesema women, the majority of the guys or other people wenye wana serve na huyu msee kwa hiyo empire yake ni women.
Yeah. Eh.
And tunajuaga women wanakuwaga very emotional and wanakuwaga very spiritual ama wana overdoing hizi stories za spiritual.
Nasikiaga mtu akisema ati madamu wake akishavaa hiyo nguo yao hiyo kanzu, sahau hata stori za kinywero bana.
So like alikuwa anasema like women wako huko walikuwa na similar stories, wanasema, "Oh, my husband alifanya hivi, so akafanya mimi niko huku.
Eh. Eh. Eh.
Oh, my husband was aliniambukiza, nikakuja kwa prophet akaniheal, nikaamua kuserve God."
Eh. Eh.
Oh, like most of women walikuwa na similar stories zenye ziko linked to how men are brutal to women.
Eh. Ni mateso tu. Eh. Eh.
So hiyo ndio inawafanya like inawacatalyze watafute uso wa Bwana na waweze kumtumikia Bwana
Eh. Eh.
na prophet mwenyewe.
Eh.
There is no prophet at all on the earth except the one talking to you now.
Welcome back to UpdateX. There's been developing stories. Recently, Pastor Owuor ametumia watu wa TV47 mado after wameexpose what is happening kwa kanisa yake and the miracles zinakuwa purported as fake miracles, na akarudishia kila mtu, and he's caused a lot of controversies, and you want to speak about it, tujue why are people so obsessed with such miracles, ama are people not open to the truth, wajue that this is right, this is happening and this is real, na mwingine akwambia okay, this is not real, and watu walete facts zao kwa meza, aseme okay, mimi nilikombolewa nikapata hii na hii na hii and now I'm okay. Unaonaje?
So hiyo story ya Owuor sijaelewa.
Yeah.
Alikuwa ametumia wasee do because walikuwa wamemexpose ama it was just ya kukunywa chai? Since you guys mmekuja kuexpose my work and what I do, acheni watumie kakitu, at least you just drink a soda or a chai. Ama ilikuwa like, ilikuwa hiyo 20K ilikuwa nini?
I think ni si anawambia, naona nikaa nyinyi mnajifanya mnajua sana.
Aha.
Sasa hadi acha ni waslap namba mbao 20 Gs, kunyweni chai cause nikaa hamna kazi ya kufanya.
Aha.
Ni kutukaa hiyo kiburi fulani tu.
Ah.
Unaona?
Aha.
Ni kama mtu anaweza kwambia ati nasikiaga unanga pesa nini nini, wewe useme sawa. Cha ni kuslap kwanza hapo na 20 Gs ujue ati mimi si mtu wa kuchezewa tukaa hiyo. Unaona? So yeye alikuwa ananiambia nikaa nyinyi sasa naona ni kama hamna kazi ya kufanya, maana mnakuja ati kusema anafanya miracle fake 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 hapa. So anamwambia hii sasa hii chukueni kwanza hii pesa mkunywe chai. Juu inakaa ni njaa inawasumbua. Unaona?
Yeah, 'cause nilisikiza interview ya nani, huyo dem alikuwa anaitwa nani, Samira or something.
Aha.
Yeah, alikuwa anasema alikuwa amekuwa interviewed pale Radio 47, I suppose it was ilikuwa jana or juzi, 'cause alikuwa anasema walikuwa wamefanyia interview kwa huyu msee.
Ah.
So alikuwa ana explain tu venye watu walikuwa superstitious huko ndani, design yenye wamama wamejaa huko, wako wanakaa wako na such similar stories.
Eh. Ah.
Anasema, "Hey, mzee wangu aliniwacha, that's why niko huku ndani."
Eh.
Then alikuwa ame highlight that guy ako very rude na ana harass sana wafanyikazi wenye wanafanya huko job.
Eh. Ah.
Yeah, actually alikuwa amesema some of those workers wanakaa chini. Imagine hakuna viti kwa living room, but wanakaa kwa floor.
Eh. Mbona ukae chini sasa?
You can imagine.
Eh.
So hiyo yenye unasema ni kiburi tu ya kusema, "Ah, acheni watumie 20K kwanza tu mkunywe chai," not just because I'm kind, but I just want to show you who I am, unajua.
Eh. Eh. Eh.
Yeah, so I think ina make sense because I can relate it with what Samira was explaining pale Radio 47.
Ah.
Yeah, I think guys can go and listen to that conversation. It was an interesting conversation. But I didn't watch the interview yenye walifanya na the guy pale kwake.
Ah.
So that's why nasema hiyo story ya 20K sikuwa nimesikia.
Aha.
Yeah.
Walikuwa wamewatumia 20 Gs, lakini hawasi wakarudisha. Unaweza rudisha?
Well, I don't know. Alikuwa amewatumia chai ama ilikuwa ya nini?
Si ya chai, ni kama vile naweza kuja kuexpose useme hii ni kama mna job ya kufanya, chukueni hizo 20 Gs mwende mkule.
Sawa.
So hao walikuwa wanarudisha on which basis, like?
Si anaona ni kama like you are telling the people the truth, but wewe unasema ni kama si hatufanyi kitu yoyote. You understand?
Okay.
So unatuambia ati let me just give you this money for the sake of giving you, ni kama mna kitu yenye mlikuwa hamna, hii wiki mzima mlikuwa tu mnafanya kazi yangu. Unaona?
Yeah, but there's something that Samira alimention pale yenye bado nataka kurudi hapo. Alikuwa amesema women, the majority of the guys or other people wenye wana serve na umse kwa hiyo empire yake ni women.
Yeah.
And tunajuaga women wanakuwaga very emotional and wanakuwaga very spiritual ama wana overdoing hizi stories za spiritual.
Nasikiaga mtu akisema ati madamu wako akishavaa hiyo nguo yao hiyo kanzu, sahau hata stori za kinywero bana.
So like alikuwa anasema like women wako huko walikuwa na similar stories, wanasema, "Oh, my husband alifanya hivi, so akafanya mimi niko huku. Oh, my husband was aliniambukiza, nikakuja kwa prophet akaniheal, nikaamua kuserve God." Oh, like most of women walikuwa na similar stories zenye ziko linked to how men are brutal to women.
Ni mateso tu.
So hiyo ndio inawafanya like inawacatalyze watafute uso wa Bwana na waweze kumtumikia Bwana na prophet mwenyewe. Yeah, so I think alikuwa na try kuleta kitu fulani hapo yenye nilikuwa nikaangalia ina make sense. Women wanakuwaga inakuwaga very easy ku convince wanawake when ukileta stories za spiritual kwa conversation. Hata ukimwambia, "Ah, huo mzee wako anakudisrespect kwa sababu amejazwa na mapepo na inataka tumwombee," like women it's easier to convince a woman na vitu kama hizo za spiritual, but men ni wase wanakuwaga logic. Ukimwambia hii story ina happen juu ni spiritual, hawezi kuamini. Takwambia, "This is just logic, ulifanya hii makosa, that's why tuko hapa mali tuko." So what do you think, women wanakuwaga over spiritual ama should we say that men are just unconscious?
Not unconscious. Si ati wako kuna, I believe si ati kuna watu wenye wako spiritual more than the other. Ni ile tu yani perception ya like majority wamefinyuliwa wapi. So unajua kaa bado tulikuwa inaitwaje, you are patriarchal society. So unapata labda watu walikuwa na vitu kaa hizo walikuwa wengi, the ladies wanakimbilia wakisema, "Okay, maybe I'll find comfort in the church or something like that." So unapata wamekimbia huko, ama unapata most of the vitu zinatokea labda in terms of in places of worship, upate most women most of the churches unapata the number of women is always larger than the number of men in most churches, by the way. So unapata women wanakuwa very like they seek that hope ya kuambia, "Okay, things are going to be good, things are going to be better, mzee wako ataenda kuwe fiti, aache kitu alikuwa anafanya kama ni mbaya atawacha akuje mjenge boma." So I think that is one of the reasons zenye unapata maybe most of the churches unapata ziko na a large number of women. And unapata sasa some pastors and some people have taken advantage of such kind of situations. Wanakuja wanaweza kuwapatia hope, yeah, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Unaona, so they are buying them hopes, and some are false hopes, some are good, okay? Because unaweza pata kuna manini wanaongea like stuffs crazy crazy zinaweza kuwa zinasemekana in the name of miracles, but ukiangalia and you sit down, you start ni kuanga inasemangwaje, kuanalyze hii kitu, unajiambia, "These guys, hapana."
Kuanalyze.
Your spirit itakukataza ikwambia, "Hii hapana, hii haingiani." Unaona?
'Cause inanifanya nikuwa curious sana kwa sababu like the guy tulicheki alikuwa huko Venezuela na alikuwa naombea paka president wa huko.
Maduro.
So yeah, I wonder how is this guy powerful? Like nini hiyo inafanya na stand out from other prophets hivo, yet tukiangalia from the outside tunaona tu it's false prophecy na ku mislead watu.
Because hizo miracles wana claim amefanya, like none of them wanasema ni ukweli. Wanafuatilia, wanasikia it's just false prophecy, yeah? Wakifuatilia hata details za watu, wanasema walikuwa healed from HIV. Wanasema hata watu exist kwa systems za hizo hospitali wana claim walikuwa wamepimwa. So na pia nilisikia akitoa scripture fulani akasema the prophet is not like celebrated from his home ama sijui kama kuna scripture kama hiyo.
From his homeland. Yeah.
Yeah, so and it seems to appear like that because this guy seems to be celebrated outside the country na huko akina Maduro anaombea prezi nini, but huku mtaa we know him differently. Unajuaga huyu msee anatuenjoy. So what do you think about that? Is he like
I think kuna watu wenye kuna kuwaga na at a point of at a level yenye what you believe is what you become. Kuna watu wana believe that he's empowered by God and through him wanaweza wakapata uponyaji. Unaona? So God bado atamtumia manifest power yake through this person. Unaona? So bado miracle itafanyika. But kitu inaweza kuwa labda senye unaweza sema the glory should not be in him. Glory inafaa ikuwe imeendea kwa God. But sasa yeye akitake the charge aseme ni mimi nimekuja nini, so unaona is like anapotea njia.
That is what actually he is doing. Si anasemaga he healed.
Yeah. Amepigia WhatsApp na Saja by the way. Yeah.
Akamwambia hizo stori za pa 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 pa.
Akamwambia guys kuna watu hapa hivi wenyewe wanataka wananichomea.
Eh, aha.
So WhatsApp nini nini, unawaambia okay, send them 20,000, slap their face with 20 G's. You understand?
Aha.
So kuna drama mingi by this zinakuwaga zina happen and people should just be on the lookout. Isikuwe tu mtu anakuja ati anakupea every doctrine and then you are accepting it kwa sababu you are not even empowered yourself kuangalia that this is right and this is not even making sense. Unaona?
Yeah, I'm also looking at it this way. Eh? Is this just an organization that has employed loyal people wenye wana claim kuuza tu hii story inaitwa hope yenye maybe sometimes hata maybe exist? Because if you look at it in this way, unajua iPhone wanaweza kuwa wana produce simu zao na kitu kama less than $100. Hii ina speculate tu. Then wanakuja wanauza hii iPhone maybe na $1000. Unacheki, hiyo ni almost 900.
Plus.
Unacheki? So na wale wakazi wanawako huko lazima wa ensure that wako very loyal na waezi toboa, waezi patia public hii information, unacheki, so that they can also get their income na life iendelee. Could it be the same way umse ame structure tu hiyo organization akasema this is what we are selling and this is what we should conceal and we should not reveal it to the people?
I think kuna some cases unaweza pata zina kwa ukweli because wakati wa 3 tens unakumbuka ile wakati wa Muhammad Ali alikuwa na expose venye Kanyari alikuwa anaambia wasee ficha hizo sindano, so ukioshosha sijui nini inaonekana, oh, huyu jamaa alikuwa na sindano kwa miguu zimetoka zimetolewa, unaona? So such kind of scenarios maybe inaweza kuwa some paid actors pia wako pale, and some inaweza kuwa maybe some are truth.
Okay.
Kuna mtu labda aliombewa akapona, aliamini akapona, but kuna unaweza pata kuna zingine is just exaggerations zenye wanasema okay, they are this and it is not the reality, this is just comic going on here, watu wamefungua macho, unaona? So it goes both ways. Inaweza kuwa zingine ni ukweli, zingine pia zinaweza zikakuwa sio, is nothing but lies, unaona? Yeah.
But sasa swali ni like, what should people like believe in? Like, how should people like handle this spirituality thing? You know, you understand? Like, why is one man gaining such popularity na ana make paka mado from this popularity.
Unajua, one of the things
Yet spirituality, I suppose, inafaa kuwa a personal thing. You understand?
One of the things yenye you can do to people na waamini is to give them hope in their suffering. Wanasema misery loves company. Na ni ukweli. So when you are telling these miserable people and people who have suffered a lot that there is hope somewhere, there is hope here and here. So this guy be okay, let me go and listen. Anasemaje? Okay, so hapa kunaweza pata solution. Okay, ninafaa kutoa ngapi by the way nipate ile kitu nilikuwa nahitaji. Unaona? Nafaa kutoa ganji kiasi gani ndio nipate ile revelation ama nipate funuo ya kitu yenye itahitajika. Hii madhabahu inataka pesa ngapi? Vitu kama hizo, unaona? So watu wanakuwa interested, wana okay, si nikitafuta tu 5K hivi mambo itafunguka bana. So yeye anaenda anakimbia anatafuta maganji nini nini, anaenda anapeleka huko, anasema saa God atani bless. Hii ni 5,000, niko sure. Ni kama umewekelea multibet sure kabisa. Zingine wanasema hivyo, wewe wekelea hiyo 5K yako na uko sure.
Yeah, 'cause I've come to realize that hii spirituality imekuja inatolewa ni kadi fulani hutolewa hata na politicians. Politician akikuja akwambie venye yeye ameokoka anaomba, kuna venye waga ana get into the hearts of the people instantly. Unajua? Hiyo ndio political card ilitumika hata 2022 wakati walikuwa wanasema Rao ni mchawi na hao wengine ni watu wa church, hao ni watu wanaomba.
Mganga. Ni mganga.
Wife ya Kasongo ana fast, unajua bibi ni pastor, you guy, unajua.
Riggy G bibi mwenyewe ni pastor.
So like hiyo ni kadi yani ikitolewa kwa hivi una get into the hearts of Kenyans, na inakushow venye watu wako superstitious sana huku Kenya. People are not logical, na uwaga wana ukitoa hiyo kadi ya religion, hata sometimes you don't consider vitu kama accountability. We kama umeokoka na unataka kujenga kanisa na kupatiana sadaka, we got you, unajua. So I think this is hii ni kadi watu nafaa wakuwe keen sana kuicheki 2027. Watu wajue tu mtu akiwatolea kadi ya religion, ambia hapana, wewe kelea tu ideology zako hapa tucheki.
Hakuna kulialia.
Yeah, because imekuwa ikitumika, by the way, and I think tumeona watu wengi wakitoa hiyo kadi na wakiprosper.
Unaona pia by the way watu wameingia kwa churches, wameenda kupigwa huko, wanasema unatufuata kwa kanisa.
Yeah, definitely.
Unatufuata kwa kanisa, like unajua tu ni mbaya, utaenda huko kupigwa matiagas kwa kanisa, tena unarudi.
Yeah.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Si uende place open basi. Mdeal na huko. Unaona, but in terms of nini, I think ni Wakristo, Christians wanafaa kuwa very very careful of to what they are consuming. Because watu wengi watakai ku get at that personal level ya kusema that okay, let me just meditate nijue what is this guy teaching me. Anasema hii na hii na hii. So let me meditate what he's saying. Is it the truth ama is it just being cooked? Unaona, so if you come to that point, hautaona watu wakipiga madrama zenye wanafanya fanya huku nje. Unaona ati oh sijui nini, umekuwa brainwashed. Unaona vitu zenye mtu anaongea, unaona ah, hapana bana, hii si kanisa. Unaona?
Yeah, but you see now when it comes to religion, the truth inakuwaga ni like watu wamekataa kabisa story za kuacha Bible interpret vitu inasema, then interpretation hizo zingine zikuje baadaye. You understand? Hiyo ndo inaanzaga kudistort story yoyote yote ya Christianity, that hatutakubali word iseme venye inasema kwanza, then tupatiane sentiments zetu. Tunataka tu mtu apatiane interpretation yake without even asking ourselves, hii word imeandikwa, rather hii paragraph ilikuwa intention yake ilikuwa inaandikwa kwa nini? You understand?
Yeah.
That is the nini inaitwa the foundation of understanding what the Bible says. Na hapo sasa ndo kunatokeaga na shida hii over spirituality na false gospel inaanziaga hapo, like just wrong interpretation of the word. Huyu atasoma aseme hii kitu inamaanisha hivi, Hata kama iko out of context, in as much as ni word na watu wana believe ni word, itakuwa ngumu sana kuconvince huyu hii ni uongo huyu mtu anakuambia. Because ni word, si ni word ndio yeye amesema na interpretation yake amesema hivyo. So I think the basis of kuunderstand tu na kueradicate hii story ya religion na superstition ni ku understand tu kwanza Bible yenyewe bila interpretation. Wacha tu Bible ijiinterpret, tujue inasema nini, alikuwa anaandika kwa nini, background ilikuwa ni gani, unajua?
Asichukue tu ka text hapo anasema ni hivyo.
Yeah. I think hiyo ndio inaletaga hii story yote ya controversy ya religion na tuna struggle kujua what is the truth, unajua? Yeah.
As watu wakuwe wakiangalia what they are consuming na ujue, okay, this is right and this is not part of what is written. Wanasema if you are very keen, you'll always know what is right and what is wrong. Kama the spirit will lead you kwambie hii yenyewe ni mbaya, hii ni mbaya na hii ni fiti. Unaona? Tunabaki tumewambia subscribe, comment, like, share. Adios.